Mheshimiwa Spika, katika tamko la kisera la sera ya elimu, serikali imesema itaondoa vikwazo vyote vinavyozuia wanafunzi kupata elimu. Na moja ya sababu inayofanya watoto wa kike wanakosa fursa hii ya kupata elimu ni pamoja na wao kuwa katika kipindi cha hedhi na kukosa taulo za kujihifadhi. Na Mheshimiwa Spika, tunashukuru serikali kupitia naibu waziri wa TAMISEMI imesema kwamba 10% ya pesa zinazotolewa kwa ajili ya capitation fund, zile 10,000 ama 20,000 zitumike kwa ajili ya kununulia watoto wetu sanitary pads ama taulo za kujihifadhi. Lakini kiasi hicho ni kidogo ukizingatia kwamba kiasi hicho kimepangwa tangu miaka 10 iliyopita, kipindi dola moja ikiwa ni shilingi 1,000 na sasa dola moja ni almost shilingi 2,200. Na swali langu Mheshimiwa Spika ni je, kwa nini sasa serikali isilete pendekezo katika finance bill ya kuondoa kodi zote ambazo ziko kwenye taulo za kujihifadhi kipindi cha hedhi?
Asante sana.
Asante.
Serikali inao utaratibu wake katika kuondoa kodi kwenye bidhaa zote ambazo zinaleta tija pale ambako zinatumika na jamii yetu huku ndani, ikiwemo na jambo ambalo umetaka kupata ufafanuzi. Kwa kuwa serikali imeanza na kutenga fedha kwa ajili ya kutoa huduma hiyo kama ambavyo umeeleza na kama ambavyo naibu waziri ameeleza kama alieleza, basi sasa naibu waziri anaweza kuona sasa umuhimu kutokana na ombi lako kuwa serikali sasa itoe pendekezo la kuweza kuingiza kwenye finance bill kuona namna ya kuondoa kodi ili vifaa hivi viweze kupatikana kwa bei nafuu. Na kwa kuwa Wizara ya Fedha bado haijawasilisha na kwa kuwa naibu waziri naye amesikia, watakaa pamoja kuona umuhimu wa jambo hilo na kukushirikisha ili kuweza kuona namna nzuri ya kupunguza bei vifaa hivyo ili viweze kutumika na walengwa ambao tumewalenga zaidi.
Mimi binafsi kama Munde na ni mbunge wa wanawake siliungi mkono, naomba niseme wazi. Kumekuwa na mjadala wa kuiomba serikali igawe taulo za kike bure. Mimi siungi mkono na sababu ninazo. Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa. Mheshimiwa Rais anajenga barabara, anasomesha watoto bure, madawati bure, sijui kila kitu bure. Tunataka tupelekewe na pedi bure. Kwa sasa bado nchi yetu haijafikia, tuache serikali ijikite kwenye kazi inazozifanya. Mimi binafsi taunga mkono kama mkisema tupunguze kodi kwenye hizi taulo ili watu wazinunue kwa bei rahisi. Bado hatujafikia kugawa taulo hizi bure, uwezo huo hatuna. Tusitake kuijazia serikali mambo mengi, kesho na kesho kutwa tukaanza kuja kuwahoji mbona hili hamjalitimiza.